Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameridhishwa na utekelezaji wa shughuli za uzalishaji unaofanywa na kituo cha chanjo za wanyama baada ya kutembelea kituo hicho kilichopo wilayani Kibaha mkoa wa Pwani mapema hii leo. Akiwa katika kituo hicho, Waziri Ndalichako amejionea baadhi ya vifaa vya kisasa vilivyofadhiliwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambazo ameipongeza kazi nzuri ya kufadhili vifaa hivyo vya kisasa ambavyo vinakwenda kupanua wigo katika uboreshaji wa utengenezaji wa chanjo bora nchini.
Tumekuja kufuatilia na kuona ni namna gani fedha zimetumika, na kwa sababu zilikuwa ni fedha nyingi, milioni 3.2, nitafanya sample ya miradi hata mitatu minne ili kwenda kujiridhisha kwamba fedha ambazo tunapeleka kwenye wizara nyingine, kwenye taasisi ambazo haziko chini ya wizara, lakini kama anavyosema sisi tunaratibu tafiti kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo ni muhimu pia kwenda kujiridhisha kwamba kule wanakopeleka fedha zimefanya kazi kwa ile inayokusudiwa. Kwa hiyo kwa kweli kwa hapa nimefurahi na nimeridhika sana na jinsi ambavyo hizi fedha zimetumika na change ilibaki na wakanunua vitu vya ziada tofauti na vile ambavyo walikuwa wameomba.
Pamoja na kuzalisha chanjo imeongezeka, lakini pia hata wananchi pia wanakuja kupata ubora wa mazao yao, kwa maana maziwa. Wananchi walio karibu hapa wanatumia maabara hii pia kupata uhakiki kama maziwa ni bora kiasi gani. Kwa hiyo pia ni tija kwetu na inatia hamasa.
Na kifupi ni kwamba kupitia ufadhili huu tumeweza pia kuongeza kiwango cha chanjo, kwa maana idadi ya dozi tunazozalisha baada ya kupata ufadhili huu, kwa maana ya kwamba tumeimarika kwenye mashine na vifaa bora zaidi. Mwanzoni tulikuwa tunazalisha kama dozi milioni 40 kwa mwaka, sasa hivi tumefika mpaka milioni 60 kwa mwaka.